Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almahmudi bijamii almahamidi ta'dhiman wa thanaa almuttasifi bisifati alkamali izzatan wa kibriyaa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan arju biha an-najata min iqabihi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu akmalu nnasi amalan fi dhahabihi wa iyabihi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man kana aula bihi amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine, lengo ni kukumbushana na kuelekezana yanayohusiana na dini yetu. Leo khutba ambayo nimepanga kuizungumza, unwani yake inasema ahamiyatu silati larham, umuhimu wa kuunga kizazi. Kizazi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sana na akatusisitiza sana tuweze kukiunga na wala tusikikate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake aliweka wazi na kubainisha kila kitu ndani ya Al-Qur'anul Karim, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye akaja kubainisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuyaamrisha na akatuelekeza mambo ambayo yatatusababishia sisi kutupeleka katika pepo, na akatuelekeza vile vile mambo ambayo yatatusababishia sisi kuepukana na moto wa Jahannam, mambo ambayo lau Muislamu ataweza kushikana nayo kwa dhati, kwa namna inavyotakikana, basi yatamfanya yeye awe ataishi katika huu ulimwengu kwa hali nzuri, akiwa ni mwenye kupendwa na ni mwenye kuridhiwa, si viumbe tu, bali hata ataridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia haki ambazo kila mmoja lazima aweze kuzitekeleza. Kuna haki za Mwenyezi Mungu kwa mja wake na kuna haki za mja kwa mja wake. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuyabainisha na kuyaweka wazi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na katika zile haki ambazo ni kubwa zaidi ni haki za mja kwa mja wake ama kwa mja mwenzake, na miongoni mwa haki hizi ni mtu kuweza kuunga kizazi. Na tukisema kizazi ni mtu ambaye una uhusiano naye kinasaba, mtu ambaye una uhusiano naye kinasaba, sio uhusiano kwa sababu ni marafiki, uhusiano wa kinasaba ama uhusiano wa upande wa ukwe ama ukweni. Hawa wote watakuwa ni jamaa, na lazima haki inavyosema uweze kuwaheshimu na uweze kuwafanyia wema na uweze kuwaunga. Katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim alituambia, wa ati dhal qurba haqqahu, wape ama mpe mwenye haki katika jamaa zako haki yake.
Yule ambaye una uhusiano naye ana haki kwako, kwa hivyo mpe haki yake inavyotakikana, usimkosee wala usimnyime wala usimkate. Wa ati dhal qurba haqahu, mpe mwenye haki katika jamaa zako, mpe katika jamaa zako haki yake. Mtu ambaye ni katika jamaa zako ana haki zake ama ana haki yake kwako, kwa hivyo wewe umpe, umtimizie haki yake. Kisha wal miskina, na maskini, wabna sabila, na mpita njia. Mwenyezi Mungu akasema mwisho, wala tubadhir tabdhira, wala musiwe wabadhirifu. Pengine Mwenyezi Mungu amekujalia mali ukawa unaitumia mali ile kwa njia mbaya, kwa israfu, badala uangalie wale jamaa zako ambao wana shida, wana matatizo, wewe ukawa unawaacha mali unaifanyia ubadhirifu. Hiyo haitakikani. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waati dhal qurba haqahu, mpe jamaa yako haki yake aliyonayo kwako, usimnyime. Na si lingine ni kumwangalia, kama una uwezo uweze kumwangalia na kumheshimu na kumfanyia yale yanayostahiki kumfanyia kama jamaa yako. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena akasema, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na wema, wa itai dhal qurba, wa itai dhil qurba, na kumpa haki yake jamaa yako. Mwenyezi Mungu anaamrisha hivyo, anaamrisha uadilifu, anaamrisha mtu afanye wema kisha ampe haki yake jamaa yake, na kuonyesha ukubwa na utukufu wa kuunga kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha kuungwa kizazi, si kwa dini yetu tu ya Uislamu, bali mpaka katika dini zilizotangulia pia Mwenyezi Mungu aliamrisha watu waweze kuwaheshimu na kuwafanyia haki zao jamaa zao, aliposema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wa idh akhadna mithaqa bani Israila, nakumbuka tulipochukua ahadi kwa Bani Israil. Ahadi gani? La taabuduna illa Allah. Ahadi tuliyochukua, Mwenyezi Mungu anasema kwa Bani Israil ni kwamba msiabudu mtu mwingine, msiabudu mola mwingine, ila mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wa bil walidaini ihsana, kisha na muwafanyie wema wazazi wawili, muwafanyie ihsani wazazi wawili. Wa dhil qurba, na vile vile muwafanyie wema, muwafanyie ihsani jamaa zenu, muwafanyie wema. Kwa hivyo hili la kuunga kizazi ama kuwafanyia wema jamaa zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameliamrisha hata katika dini zilizotangulia, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lina uzito. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya zake ameonyesha kwamba jamaa anafaa kutangulizwa, anafaa kupawa kipaumbele kuliko mtu mwingine yoyote. Madhali huyu ni jamaa yako, basi umtangulize yeye kuliko mtu mwingine. Kama wataka kufanya jambo la kheri, kwanza umwangalie yeye, umtangulize yeye, kisha ndipo uangalie watu wengine. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kama vile wengi wetu tunafanya. Mtu anaona kumsaidia jamaa yake, oh, si vizuri, atanisema sijui atanifanyia nini, lakini afadhali akatafute mtu mwingine kando, eti tu kwa sababu ni rafiki. Uislamu haukuja kuamrisha hivyo, bali Uislamu umekuja kwanza, angalia mtu katika jamaa yako, kama wataka kutoa jambo, kufanya jambo lolote la kheri, Ima ni katika mirathi ama ni katika sadaka, wataka kutoa sadaka ama ni zaka, kwanza angalia watu wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na jamaa baadhi yao kwa baadhi ni bora katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, yani katika Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, basi amemtanguliza jamaa mbele zaidi kuliko mtu mwingine wa kando. Wataka kutoa sadaka, angalia katika familia yako, katika jamaa zako, ni nani ambaye anastahili kupawa, umpe, na ukimpa yeye, basi sadaka yako inakuwa ni bora zaidi kuliko na ina thawabu zaidi kuliko kwenda kutafuta mtu mwingine wa kando. Utapata thawabu, lakini hazitofika thawabu ambazo lau ungelimpa jamaa yako. Lau ungempa jamaa yako, basi thawabu zingekuwa na uzito zaidi, zingekuwa nyingi zaidi kuliko kumpatia mtu ambaye si jamaa yako. Wa ulul arhami ba'dhuhum aula biba'dhin fi kitabillah. Akasema tena pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu watu kwa sababu ya wema wanaoufanya, akatwambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si katika wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi, ama halileti kheri zaidi kule mtu kukaa ama kuswali kuelekea upande wa mashariki ama magharibi. Hapa inazungumziwa swala. Swala haileti kheri zaidi. Swala sio kwamba haifai, sije mkasema kwamba ustadhi amesema swala haifai, haina maana, haileti kheri. La, haina kheri zaidi, haina kheri zaidi, kwa sababu wewe angalia, ni wangapi wanaswali lakini baada ya hapo wana sifa ya unafiki, wanaingia motoni. Ni wangapi wanaswali lakini swala zao haziwasaidii chochote. Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Fawailun lilmusallina, wanaswali lakini wana adhabu kali pamoja na swala zao. Kwa hivyo swala haimpeleki mtu kuwa na kheri zaidi akawa yeye ni mwema zaidi kwa sababu ya swala. La, nini kinachomfanya mtu akawa ni mtu wa kheri zaidi akapata kheri zaidi nini? Mwenyezi Mungu asema walakinna albirra man amana billah, kinachompa mtu akawa ana kheri zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu waweza kuswali lakini imani yako ni dhaifu, huna imani. Sasa swala yako itakusaidia na nini? Sasa kwanza ni imani. Imani ndio inamfanya mtu akawa na kheri zaidi, lakini sio swala. Imani kwanza ndiyo ukiswali ile swala yako ndio itakuzidishia kheri. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, linalompelekea mtu kupata kheri zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, wal malaika, na kuamini malaika, wal kitabi, na kuamini vitabu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa ata almala ala hubbihi, kisha akarudi akatoa mali aliyonayo. Na kutoa si lazima mtu awe na mali nyingi, si lazima mtu awe na mali nyingi. Kile kile kidogo ulichonacho toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumsaidia ndugu yako, kumsaidia jamaa yako. Mwenyezi Mungu atuambia, waman qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah, yule ambaye riziki zake ni za shida, anapata kwa shida, lakini bado kutoa, falyunfik mimma atahu, atoe kwa kiasi, kwa kadiri ya anavyopata riziki yake. Riziki yako ya shilingi 10, toa sumni, toa shilingi, lakini sio kwamba mimi napata tu shilingi 10 sasa natoa nini? Mimi sitoi kabisa pesa. Toa kulingana na kiasi unachopata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba wao ndio watu wema, wale ambao wanaangalia jamaa zao kuwasaidia matatizo yao walionayo. Kwa hivyo hawa wamepawa kipaumbele Kwanza jamaa, kisha ndipo angalie maskini, kama kuna yatima ama kuna mwenye haja mwingine mwenye kukatikiwa na safari, lakini kwanza umetanguliza nani? Jamaa. Na kuunga kizazi ni sababu ambayo inamsababishia mtu kuingia janna. Kuunga kizazi ni sababu inamsababishia mtu kuingia janna. Katika hadithi ambayo ameipokea alimamu al-Bukhari, hadithi aliyosimulia Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, peaneni salamu, salimianeni mnapokutana. Kuna watu kukutana hawasalimiani, hata afadhali magari, tufikiria utasikia gari lapiga honi ama linawasha mataa, yamekutana hayo. Lakini binadamu subutu, watapitana tu kama hawajuani. Anamjua huyu ni fulani, ni Muislamu, lakini salamu hakuna. Mtume akwambia afshu salamu, peaneni salamu, salimianeni, waatimu taama, na mulishe chakula, wasilul arhama, na ungeni kizazi, wasallu billaili wannasu niyam, na swalini nyakati za usiku ikiwa watu wamelala, tadkhulu aljannata bisalam, mukifanya hayo basi mutaingia peponi kwa amani kabisa. Mkiyafanya hayo mutaingia peponi kwa amani. Katika hayo kuna silatul arham, kuunga kizazi. Ikiwa wewe utakuwa ni mtu wa kuunga kizazi, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye uko karibu sana kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuunga kizazi thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazitanguliza hapa ulimwenguni, yani Mwenyezi Mungu anamlipa yule mwenye kuunga kizazi hapa ulimwenguni kabla hajaenda akhera, na sio kwamba akifika akhera kutakuwa hakuna malipo kwa sababu ameshalipwa ulimwenguni. La, hapa ulimwenguni atapawa malipo yake, na kesho akhera vile vile kuna malipo ambayo atayapata. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba amemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yeyote ambaye atataka kukunduliwa riziki zake, ama yule ambaye anataka kubarikiwa katika riziki zake, yani apate riziki ama kipato ambacho ndani yake kitakuwa kina baraka. Leo sisi alhamdulillah, mtu atamwona analipwa pesa nyingi, lakini kwa sababu hakina baraka kile anachokipata ni leo, kesho hana, anaanza kukopa. Kwa sababu gani? Anachokipata ndani yake hakina baraka. Sasa ili kipate baraka kipato anachokipata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule anayetaka kubarikiwa katika riziki zake, wa an yunsa lahu fi athari, na yule anayetaka kuzidishiwa katika umri wake. Kuzidishiwa umri wake, ulama anatuambia kwamba sio kwamba kama alikuwa yeye anaishi miaka 10 basi aongezewe 13 ama ifike 20. Aa, si kwa malengo hayo. Kuongezewa umri wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa taufiki katika ule umri wake mdogo alionao. Mwenyezi Mungu atamtilia taufiki aweze kufanya ibada kwa wingi. Mwisho wa kusha ataondoka katika ulimwengu kwa ile miaka yake 5 ama 10, lakini amefanya ibada kama ambaye ameishi miaka 50, 60. Hayo ndiyo malengo, wa an yunsa lahu fi atharihi, Mwenyezi Mungu atampa taufiki katika umri wake aweze kufanya ibada nyingi ili aweze kuwa na malipo makubwa. Sasa yule anayetaka haya kubarikiwa katika riziki zake, anataka kuongezewa katika umri wake, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema falyasil rahimahu, falyasil Rahimahu, aunge kizazi chake. Wewe wataka haya, basi unga kizazi, na hakuna asiyekuwa na kizazi, hakuna asiyekuwa na kizazi, kila mmoja na kizazi. Sasa unga kizazi chako, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika kipato chako, Mwenyezi Mungu atakuongezea umri na atakubariki, yani atakuwafikia katika umri wako uweze kufanya ibada, hutoona uzito katika kufanya jambo lolote la kheri. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo vile vile amepokea Imam al-Bukhari, lakini akaisimulia Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, asema Mtume laisa alwasilu bilmukafi, sio mwenye kuunga, yani sio mwenye kuunga kizazi yule ambaye anaunga mwenye kumuunga. Wewe unamuunga mtu, ni ndugu yako, ni mjombako, ni babako, ni nani wako, unamuunga kwa sababu na yeye anafanya nini? Anakuunga. Sasa huko sio kuunga uzazi, huko kulipa fadhila. Ah, huyu akisikia mimi na jambo fulani tayari ndio anakuja, huyu ananishughulikia, ananiangalia. Sasa wewe unalipa fadhila, lakini huungi kizazi. Sawa, wewe unaunga, wewe unafanya nini? Unalipa fadhila kwa sababu ni mtu ambaye ni ndugu yako, taban ni jamaa yako, lakini ni mtu ambaye wewe unapokuwa na matatizo na yeye anakushughulikia, anakuja kukuangalia, anakuja kukusaidia kwa sababu ya matatizo. Sasa na yeye leo amepata matatizo, wewe na yeye unakimbilia, unakwenda kumsaidia kwa sababu na yeye amepatwa na matatizo, na umelifanya hilo kwa sababu wewe ulipokuwa na matatizo yeye alikuja. Sasa leo ni yeye na wewe unafanyaje? Sasa hii ni fadhila unalipa. Sasa huku sio kuunga kizazi. Ni vipi kuunga kizazi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema walakinna alwasila, lakini kuunga kizazi ama mwenye kuunga kizazi, alladhi idha qutiat rahimuhu, yule ambaye wakati kizazi chake kitakuwa kimekatwa, mtu amemkata, wasalahu, yeye anakimbilia kumuunga. Kila unalolifanya unalomfanyia zuri, yeye analikata, hataki. Lakini wewe kwa sababu yeye ni jamaa yako, unasema hata kama atakataa, hata kama atajibu nini, hata kama atafanya nini, lakini huyu ni jamaa yangu, mimi namuunga hivyo hivyo, pamoja na matusi yake. Maanake kuna watu ukiwasaidia ni shida, nani anakuambia mimi nina shida nini, ni chuki tu basi. Basi hata wewe kujitolea kumsaidia yeye hataki. Sasa mtu wa namna hii wamsaidia, lakini yeye hataki msaada wako, wamuunga, yeye hataki wewe umuunge. Huku ndiko kuunga kizazi. Sasa wewe ng'ang'ana na wewe hivyo hivyo. Sasa wewe utakuwa unaunga kizazi, lakini mimi kila nikimsaidia yeye hataki, ananitukana, anitolea maneno, mimi nitaachana naye, ukamwacha nini. Lakini kuna fulani alhamdulillah, yeye akisikia tu mimi nina tatizo, kesho utampata yuko hapa. Akasikia tu mimi nina dhiki fulani, huyu kesho yuko hapa. Sasa ukawa huyo ndiye unayemuona kwamba unaye unamuunga. Sasa huyu utakuwa wewe unalipa ihsani, unalipa ihsani, hujaunga kizazi hapa. Kuunga kizazi ni yule anayekukata wewe unamuunga, kila akikukata wewe unamuunga. Hapo sasa utakuwa unaunga kizazi. Na kukata kizazi kunaleta ukorofi wa hali ya juu sana, kunaleta ukorofi mkubwa katika maisha utakayokuwa unaishi katika ulimwengu. Wewe utakuwa na ukorofi kila mahala, si kazini, si majumbani, si barabara, wewe utakuwa na ukorofi tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukata kizazi. Na huku kukata kizazi basi kuna kufanya wewe hata matendo yako ya kheri unayoyafanya yasiwe yatakubaliwa. Swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, fanya ibada utakayoifanya, lakini kwa sababu wewe unakata kizazi, basi ibada yako itakuwa ni habaan manthura, haiwezi kukusaidia.
Katika hadithi ambayo ameipokea Alimamu Ahmad, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema, inna a'mala bani adama, hakika matendo amali za mwanadamu ama za wanadamu, tu'radu kulla khamisin lailata aljumaa, huwa zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu kila siku ya Alhamisi, usiku wa kuamkia Aljumaa. Amali za mwanadamu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, fala tuqbalu amalu qati'i rahimin, amali zinapelekwa kila siku ya Alhamisi usiku wa kuamkia Aljumaa, lakini ikiwa kutakuwa kuna amali za mtu ambaye ni qati rahimin, mtu aliyekata kizazi, haelewani na jamaa zake, hataki uhusiano na wenzake, hataki maelewano na jamaa zake, basi amali zake hazikubaliwi. Amali zake hazikubaliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haungi kizazi, ila yeye anakata kizazi. Kwa hivyo wewe kama utakuwa ni mtu wa kukata kizazi, hutaki kuunga kizazi, basi ibada zako zitakuwa ni wadaan manthura, haziwezi kukubaliwa mpaka pale utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya islah, ukafanya sulhu na yule jamaa yako ambayo umekosana na yeye. Lakini bila kufanya hivyo, basi amali zako zitabakia vile vile bila kukubaliwa. Bali pia kukata kizazi kutamfanya mtu aweze kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi aliyosimulia Abu Musa al-Ash'ari asema, thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu peponi hawaingii. Watu watatu peponi hawaingii. Mtu wa mwanzo ni mudminul khamri, mtu mwenye kudumu na ulevi, ni mnywaji wa pombe, akadumu na unywaji wa pombe mpaka akaondoka katika ulimwengu bila kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yake yeye alikuwa ni mlevi, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana, mpaka akaondoka katika ulimwengu bila kurudi kwa Mwenyezi Mungu kutubia. Huyu ameshachukua tiketi moja kwa moja ya kuingia katika moto wa Jahannam. Wa pili ni katu rahimi, mwenye kukata kizazi. Huyu naye amechukua tiketi ya kuingia katika moto wa Jahannam. Ikiwa hatofanya sulhu, akarudi akaelewana na jamaa zake mpaka akaondoka ulimwenguni katika hali hiyo, basi huyu naye atakuwa amepata tiketi ya kuingia katika moto wa Jahannam. Na watatu ni musaddiqu bisihri, mtu mwenye kusadikisha uchawi. Si kwamba hakuna uchawi huko, lakini tumeambiwa tusiusadikishe. Sasa mwenye kusadikisha uchawi naye ni mmoja ambaye amechukua tiketi hiyo ya kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo kukata kizazi, wewe kama ni mtu ambaye umekata kizazi, fahamu kwamba una tiketi moja kwa moja hiyo ya kuingia katika moto wa Jahannam. Ikiwa hutorudi ukaomba msamaha jamaa yako ama jamaa zako uliowakosea, uliowakata, na mkarudi mkaelewana, basi ujue wewe utakuwa ni mtu wa motoni moja kwa moja. Tukimalizia jambo hili la kukata kizazi ni jambo ambalo limeenea sana, liko ndani ya majumba yetu, twaishi ndani ya majumba yetu, ndani ya familia zetu, lakini wengi wetu hatuelewani, tumekatana. Pengine nyumba ni moja, lakini hata pia imewekwa ukuta, wa huku ni wa huku na wa huku ni wa huku. Huyu akitaka kutoka atatoka na kule, huyu naye akitaka kutoka atatoka na kule, wasikutane, wasionane, na ni watu ambao ni familia moja. Hii ni hatari, kwa sababu ikiwa inakuwa namna hii, unapokata kizazi, unapomkata mtu ambaye ni jamaa yako, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anafanya nini? Naye anakukata kama ulivyokata kizazi, na Mwenyezi Mungu naye anakukata. Mwenyezi Mungu naye atakuwa hana haja na wewe. Kwa sababu gani? Umekata kizazi. Katika hadithi ambayo wameafikiana mashekhe wawili, Ni Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim, hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, hata idha faragha minhum, alipomaliza kuumba, qamat rahimu, kizazi kikasimama kikasema, hadha maqamu laidhi bika, kisimamo hiki ya Rabbi nimesimama najilinda kutoka kwako, minal qatia, kutokamana na kukatwa na hawa wanadamu hawa waja, najua watanikata hawatokuniunga. Sasa nimesimama kukwambia mapema ya Rabbi, najilinda kwako na hawa waja wasije wakanikata. Kizazi hicho chamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia naam, ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu akakiambia kizazi, ama tardhaina an asila man wasalaki wa aqta man qata'aki, huridhiki ewe kizazi kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitaunga yule atakayekuunga wewe na nitamkata yule atakayekukata wewe. Hilo halikuridhishi? Mwenyezi Mungu anakambia kizazi, haikuridhishi mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niunge yule atakayekuunga wewe na nimkate yule atakaye kukata wewe. Kwa hivyo yule anayeunga kizazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anamuunga, na yule anayekata kizazi na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala naye anamkata. Kisha kizazi kikamwambia Mwenyezi Mungu, bala, kama ni hivyo basi nimeridhika, nafurahi kusikia hivyo. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu utamuunga atakayeniunga na utamkata atakayenikata, basi itakuwa vizuri hilo, nimeridhika kwa hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, fadhaka laki, hilo nimelifanya kwa ajili yako tu, special hilo kwa ajili yako tu hilo, kuunga yule atakayekuunga na kumkata yule atakayekuka, ile ni special kwa ajili yako tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, ikrau in shi'tum, someni aya mkipenda. Aya gani? Mwenyezi Mungu anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, asema huenda ama endapo mutarudi kuzipa nyongo hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi na mukakata kizazi, mukafanya ufisadi katika ardhi na mukakata kizazi, ulaika alladhina la'anahumullah, wale watakaoyafanya hayo, watakaorudi kukiuka amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ufisadi katika ardhi na kukata kizazi, hao ni watu ambao laanahumullahu, Mwenyezi Mungu atawalani, watakuwa na laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kukata kizazi. Kisha faasammahum, Mwenyezi Mungu anasema faasammahum, atawafanya viziwi hata aje nani kuwaelekeza wao hawatoelekea, hata aje nani kuwaelekeza wao hawatoelekea. Faasammahum, kisha wa a'ma absarahum, na atawafanya macho yao yawe ni vipofu, akawapofua macho yao hata waione haki kwamba hii ndiyo haki, lakini wakashindwa kufanyaje? Kuitekeleza na kuifuata. Waelekezwe, waelezewe, kila kitu waambiwe, lakini kwa sababu ya huku kukata kizazi, basi mawaidha kwao hayafanyi kazi, nasaha kwao haziwasaidii, ambapo ikifika hali hiyo, hiyo ni hatari kubwa kabisa. Watu watakuwa wakipendana kwa ndimi tu, ukiwaona mashallah wako pamoja, tusema hawa watu wanaelewana, lakini kila mmoja akiondoka, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, nyoyo zao zina chuki. Wamependana kwa ulimi, lakini wamechukiana ndani ya nyoyo zao. Hiyo ni hatari kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitujalie kutufikisha katika hali kama hiyo. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.